Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hatuwezi kuangusha, na nyinyi waandishi pia hatuwezi kuangusha, kwa maana kwamba sione mmepoteza muda wenu kuja kusupport kitu kama hiki, hapo end of the day kazi yenyewe kumbe unajua so kinyamwezi. Respect sana na nawapenda sana. Yere.
Yeah. Sawa, tunashukuru kama nilivyosema. Kwa sasa hivi nilikuwa nakaribisha kama kuna swali lolote na chochote mnachotaka kujua, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi na kuwajibu maswali yoyote ambayo nyinyi mnayataka, ili sisi tuweze kumaliza na nyinyi tukawapa nafasi ya kuendelea na mambo yenu.
If it's love that you need, you can't take it from me, 'cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it up.
Mbona nimeona na manager kaja.
Emedi, labda ulizungumzie kidogo na wewe.
Shanchanganya mimi.
Naweza kuongea ndugu zangu? Yeah, kwanza naomba mnisamehe sana kwa kilichotokea, kwa sababu sijui Ebitoke amepatwa na kitu gani amekuja kuniharibia kwenye kazi yangu yani. Sababu hii kazi ya muhusu wala nini ya yuko wala usiki. Sasa sijui amepatwa na nini kiasi kwamba anakuja kuniharibia yani. Yani mwenyewe nashindwa kuongea yani kwa sababu nina hasira sana. Unajua vitu kama hivi unaweza kumfanyia mtu kitu kibaya akakuharibia profile yako, si mnaelewa? Kwa hiyo yani I'm not okay yani. Yani sijui hata nizungumze nini, but nisamehe ndugu zangu. Yani naomba mnisamehe sana. Nafikiri wenyewe mmeona kitu gani ambacho kimetokea. Kwa hiyo yani so confused. Yani hata siwezi kuzungumza chochote tena yani kiasi kwamba kinaweza kikawafanya nyinyi mnielewe mimi, lakini naomba tu mnisamehe wanahabari. Najua kuna vifaa vyenu hapo vya thamani, afu yeye amechukulia poa yani wakati hakutakiwa kuwa hivi. Lakini filamu yeye haimuhusu chochote. Yani huyu kwenye kauli hajashiriki, hayupo. Hii ni filamu ya kwangu, niko mimi na PhD ambayo tamuumiza mwanangu yule mtoto.
Labda kitu tulikuwa tunataka kujua, kweli ulikuwa kwenye mahusiano na Ebitoke, si ndio? Maana tulikuwa tukiwauliza na nyie majibu yalikuwa hayaeleweki eleweki. Sasa labda ungezungumzia uhusiano wenu umedumu kwa muda gani, mmeachana kwa kosa lipi mpaka amekuja leo kafanya vurugu kama hizi. Hapo tunataka kujua.
Na analaumu umemharibia maisha. Kuna vitu vikubwa kakufanyia, labda ndio maana mpaka kama uvamie mkutano wako.
Umemharibia maisha. Labda
Hamna chochote alichonifanyia. Kikubwa tulikuwa tunafanya tu kazi, mahaba marhaba na Soil Freaks. Of course kuna vitu vingine vinaweza vikatokea wakati mwingine, si unajua kama mwanamke na mwanaume, lakini not that much serious kusema eti yeye anaweza kaja kanifanyia hivyo, kwa sababu hata hivyo yeye mwenyewe ana mahusiano yake, umeshaona ana mtu wake. Sasa inakuwaje anakuja ananifanyia mambo kama haya wakati mimi nisha move on? Sisi tushafanya kazi, kazi imeisha, tushamalizana, lakini nashangaa bado tu shobo zinakuwa kama nyingi, anakuja kuniharibia katika vitu vyangu. Kiukweli
Mlivyokuwa mkifanya zile kiki zenu, yeye alikuwa anajua kweli anachukulia kweli serious, ni kiki serious, au wewe mwenzako ameingia kwenye relation serious, wewe ukawa unachukulia kiki, ndo matokeo yake haya.
Sisi hatukuingia kwenye kiki, of course haikuwa kiki, lakini kazi tunaofanya kutokana na combination yetu ndio ikaleta mambo yote haya. Understand, automatically tu uweze ukatengeneza kiki. Lakini kuna vitu vingine mtu unaweza ukavifanya vikatokea tu wenyewe, vikaja vikatokea tu. Unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ilivyokuwa vile ikawa vile kikawaida tu, lakini labda yeye amechukua yuko serious ndio ameona kama hivyo, lakini hamna kitu kingine chochote yani zaidi ya hivyo.
Kwa hiyo wakati mkiwa kwenye relation, wewe ulikuwa na mtu wako na yeye alikuwa na mtu wake.
Yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu. Sasa inakuwaje tena tunafanya mambo kama haya? Tutakuja kufungana hapa, tuharibiane profile, ndio vitu ambavyo anavitaka yeye. Alafu mwisho wa siku inakuwaje?
Kwa baby mama wako ndio huyu hapa ambaye amefanyiwa nanilii Mbagala, si ndio?
Huyu ni mtu wangu wa karibu, naye pia ni rafiki yangu, lakini pia ni mtu wangu wa karibu.
Sasa hapo msipoanikaga, msipowekaga wazi ndio inakuwaga shughuli.
Sipowekaga wazi, huyu naye atakuja atamfumua mwingine.
Msipoweka wazi ndio inakuwaga haya. Bora watu wajue kwamba ndo mtu wako then yeah.
Of course ni mtu wangu wa karibu, yani rafiki mpenzi wa karibu.
Okay, kwa baby mama mwenyewe yupo.
Yaani huyu ni mtu wangu wa karibu ambaye tunafanya naye kazi, rafiki yangu wa karibu, lakini mimi na mahusiano yangu yani, umeshaona. Kwa mwisho wa siku yani naweza nikaongea vitu ambavyo vikaniharibia katika picha yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo tunachoomba tu wanahabari mnisamehe kwa kilichotokea na naomba tu mnielewe.
Sawa, Yusufu, yule dada amepigwa na huenda ameumia, sijui labda nyinyi hospitali, lakini kuna baadhi ya mali zimeharibika. Je, utaratibu kumpeleka polisi au kufanyaje?
Ndugu zangu, baada ya meeting nitaomba tuzungumze mimi na nyinyi kwa chochote, kwa sababu mimi ndo nimewaita, si yeye wala sio Ebitoke wala si nani. Kwa hiyo tutazungumza, tutajua jinsi gani tuna sort ili mambo yaweze kuisha, lakini mwisho wa siku mimi nitajua jinsi gani ya kudeal naye Ebitoke na nitajua hatua gani nizichukue, kwa sababu wakati mwingine unaweza kufanya maamuzi ya hasira ukaharibu zaidi. Kwa hiyo nahitaji ni relax kwanza ili niweze kufikiria kitu gani cha kufanya, lakini all in all nitaomba tuzungumze private tukishamaliza hiki kikao, ili tujue jinsi gani tunafanya ili tuweze kusaidiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unajua nia na madhumuni tuifanye tasnia iwe kubwa. Sasa tukiwa tunadidimizana labda kwa vitu vingine vilitokea kipersonal, itakuwa mtihani kidogo. Kwa mimi nilikuwa nahitaji time kidogo nikae, alafu nifikirie, alafu baadaye nitatoa tamko kitu gani nitakifanya baada ya hili tukio kutokea.
Yule mvulana aliingia anajifanya hapa
Yule meneja wake yule anaitwa Kitenge, shobo shobo sana yule. Yule ndo ajifanya kama anamuongelea ongelea. Yaani si unajua kimbele mbele wale kimbele front. Yaani yule shobo shobo hana lolote. Si unajua naye anataka aonekane kupitia Ebitoke. Ushanielewa? Yaani wote ndio vile yani. Kwa hiyo mimi wale mimi nitadili nao na najua jinsi gani ya kudili nao.
Yeye anasema ni kaka yake, yaani ni mke wa kaka yake.
Hawana lolote, sikute wenyewe wanapigana miti, hawana lolote yani. Wanazingua. Wanazingua mwanangu. Jamani nisamehe sana yani siwezi kuendelea kuongea.
Nani? Mlela, wasanii wakubwa kama nyinyi waoga wanakuwa na mabouncer. Tunachekaga Diamond anakuwa na mabouncer wengi. Lakini una bouncer mmoja anaonekana kabisa leo hapa kapigiwa ngumi. Hili imekufunza nini?
Imenifunza kitu kikubwa kikweli, na nimeona sasa umuhimu wa kuwa na mtu wa kuweza kukuguide. Nimeona nitakuwa ni muhimu sana kuwa na mtu zaidi ya mmoja, kwa sababu wakati mwingine huwezi kujua tukio gani linaweza likatokea ghafla. Sema tu natanguliza msamaha ndugu zangu wanahabari, mnisamehe sana kwa hili tukio.
Labda before hujafika hapa, Ebitoke uliongea naye?
Siwezi kuongea naye, sina mahusiano naye tena sasa hivi, tushamalizana mimi na yeye. Ushanielewa? Labda yeye tu mwenyewe kajipanga, kwa sababu nilitangaza sana, labda kajipanga kuja kuniharibia. Umeshanielewa? Na kwa vyombo vya habari kama hivi, kaona usikute ndio hivyo, huwezi kujua.
Lakini kipindi kile nafahamu na tangu mlipokuwa hapo mwanzo mpaka mlipokuja kuachana bado mnafanya mawasiliano?
Hapana, yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu sasa hivi. Yeah.
Labda kilichowafanya nyinyi mpaka kila mtu akaseparate na mambo yake, kuna ugomvi wote ulitokea mkagombana?
Siku anafanya kazi, kazi ilipoisha maana yake mambo mengine anaendelea, kila mtu anaendelea na issue zake, kwa sababu yana mahusiano yake, hata mimi na mahusiano yangu. Kwa hatuwezi tena kuendelea kwa karibu, lakini tulikuwa karibu, tulikuwa tunafanya kazi na mambo mengine yanatokea, tunajua tena. Malize jamani, yani nahitaji break. Nashukuru ndugu zangu yani.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika channel yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.